It's easy to be swift.
Ni rahisi kabisa kupepetwa, na wengi wameacha imani,
It's easy to be seized. Many have left the faith.
wengi wameacha imani.
Many have left the faith.
Nilikutana na mmoja juzi
I met one the other day.
akaniambia, "Pastor, hii ndio General Conference?"
They told me, "Pastor, is this conference?"
Nikamwambia ndiyo.
I said, "Yeah."
Mbona huwa hamtuambii?
Why don't you tell us?
Kumbe Mungu analiongoza kanisa lake katika utaratibu namna hii.
So God led his people in an orderly manner in this fashion.
Ndivyo linavyofanya maamuzi yake hivi,
That's how it makes his decisions in this fashion.
ndivyo linavyofanya mambo.
This is how it does its things.
Kweli hili ni kanisa la Mungu.
Truly, this is the church of God.
Endapo watu hawatafahamu Mungu anavyofanya kazi,
If people don't know how God works, it's easy to be lied upon.
ni rahisi kudanganyika. Tunaacha urithi gani kwa kizazi kinachokuja?
What heritage do we leave or legacy for the coming generations?
Tunawafundisheje namna ya kuenenda kwenye ibada?
How do we teach them on how to behave in worship?
Wako wapi wazazi
Where are the parents
wanaowafundisha watoto wao namna ya kuenenda kwenye ibada?
that teach their children how to behave in worship?
Utaratibu,
The manner, the order, honor, and respect in worship.
heshima ya ibada. Tunaacha urithi gani kwa kizazi kinachokuja?
What legacy do we leave in the coming generation?
Namna ya kuvaa.
How to dress.
Wako wapi wazazi
Where are the parents
wanaowaita mabinti pembeni
that call their daughters aside
kwa moyo wa upendo na huruma
with a loving heart and compassion
na kumwambia, mwanangu, umevaaje leo?
and tell them, "My daughter, how are you dressed today?
Hatuvai hivi.
We don't dress in this manner."
Naposema hilo nashika breki kidogo, maana ni kizazi cha watu wakali.
When I say this, I pause a bit because it's the generation of harsh people.
Hata unapofanya hakikisha uko distance ya kutosha, maana hujui bomu atakalokurushia.
Even when you do that, make sure that there is a what will come to you.
Lakini kukaa kimya haisaidii,
But keeping silent doesn't help.
ni hatari zaidi.
It's more dangerous.
Ziko wapi zile sauti?
Where are those voices?
Usafi wa ndoa ziko wapi?
The cleanliness of marriages, where are they?
Ziko wapi zile sauti zinazoongea habari ya usafi wa ndoa,
Where are the voices that speak on the cleanliness of marriages?
kwamba hamtakiwi kukutana mpaka muunganishwe rasmi?
That you are not supposed to meet until you get united.
Ndoa za mabinti wenye mimba.
The marriages of pregnant girls.
Mtu mmoja aliniambia, maana kati ya 10 utakazofunga
What the marriages? Because in 10 that you're going to conduct,
huenda 6 au 7
maybe 6 or 7,
walishaanza kuishi kabla.
they have been living together.
Ziko wapi zile sauti?
Where are the voices?
Kwa kupuuzia maelekezo ya Mungu,
By taking for granted God's instructions,
kwa kupuuzia kabisa maelekezo ya kuwaondoa Wakanaani,
taking for granted the instructions to do away the Canaanites,
mbegu ya uovu ilipandwa,
the seed for evil was planted.
iliendelea,
It went on.
ikaja kuja kuvunwa kama tunda chungu sana.
It was reaped as a very bitter fruit.
Mungu alipoondoa.